Mnamo mwezi Agosti mwaka 2021, ulimwengu ulishuhudia Taliban wakichukua udhibiti wa nchi ya Afghanistan. Sio raia tu walioamua kukimbia kuokoa maisha yao, hata rais wa nchi aliamua kuikimbia ikulu. Taharuki na hofu ilitanda kwa raia wote na hasa raia wa kigeni. Machafuko na vurugu kila kona ziliteka umakini wa kila mtu, huku kila taifa likipanga njia maalum kuokoa raia wake katika machafuko hayo. Katikati ya machafuko hayo, jeshi la wanamaji la Marekani lilitumia ndege za kivita aina F-35B ili kutoa msaada muhimu wa anga kwa ajili ya kuwahamisha raia wa Marekani na washirika wa Afghanistan kutoka nchini humo. Ndege hii ilikuwa na maajabu yake, ikitoa msaada na ulinzi kwa ndege zilizokuwa zikifanya uokoaji wa raia wa Marekani nchini humo. Na wakati wa utendaji wake, ndege hii ilibaki kuwa gumzo. Hivyo leo acha tukaifahamu ndege hii ya kivita aina ya F-35, mali ya nchi ya Marekani, inayokadiriwa kuwa ndege ya kivita ghali zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Miongoni mwa uwekezaji ambao nchi ya Marekani imekuwa ikifanya na kuyazidi mataifa mengine ni uwekezaji katika majeshi na silaha za kivita. Kutokana na hilo, Marekani imefanikiwa kutengeneza vifaa vya kisasa vya kivita ambavyo vinagharimu mabilioni ya pesa, na wanafanya hivi ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Hili ndilo lililotokea mnamo mwaka 2006 ambapo kwa mara ya kwanza ndege aina F-35 ilizinduliwa na watu wakaifahamu. Hii ni ndege inayokadiriwa kugharimu dola za Kimarekani bilioni 412. Mradi wa utengenezaji wa ndege hii ulikosolewa sana nchini Marekani, kwani iliaminika unatumia gharama kubwa zisizo na lazima. Habari hii ilisambaa zaidi baada ya Rais Trump kuukosoa mradi huu hadharani, tena kupitia ukurasa wake wa Twitter. Waziri wa ulinzi wa kipindi hicho wa nchini Marekani ndiye aliyeweka mambo sawa na kuzima baadhi ya ukosoaji uliokuwa unaendelea. Hadi sasa kuna matoleo matatu ya F-35, ambapo kuna F-35A, F-35B na F-35C. Matoleo haya yamekuwa yakiwashangaza wengi duniani, kwani ndege hizi zina uwezo usio wa kawaida. F-35A ni ndege inayopaa kwa njia ya kawaida kama ndege nyingine za kivita, japo uwezo wa ndani na sifa zake si ule wa kawaida. F-35B ni aina ya ndege ambayo hupaa upesi na kutua kama helikopta, na sio lazima kuwepo na kiwanja cha ndege ili iweze kutua na kuruka. Ndege ya F-35C ni ile yenye uwezo wa kupaa kutoka kwenye meli za kubebea ndege na manuari. Hizi ni ndege maalum zilizoundwa ili kutumika katika mazingira ya aina yote. Kwa namna zilivyoundwa, ndege hizi huweza kutumika na jeshi la nchi kavu, jeshi la anga na jeshi la wanamaji. Ndege za aina hizi zimesambazwa katika kila kitengo cha jeshi la Marekani, ambapo wanajeshi wa anga, wa nchi kavu na wanajeshi wa majini pia wanaweza kuitumia. Jeshi la anga linaitumia ndege ya F-35 kama mbadala wa ndege ya F-16 Fighting Falcon. F-35 inatarajiwa kufanya misheni mbalimbali za jeshi la anga, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya ardhini na upelelezi wa adui kwenye mfumo wa anga. Ndege hii imeundwa katika namna ambayo inaweza kufuatilia mawasiliano ya adui angani na kuweza kuzuia mawasiliano hayo kiurahisi. Aidha, mfumo wake unaweza kuzuia mashambulizi ya adui mapema kabla hata adui hajafanya mashambulizi hayo. Jeshi la wanamaji linatumia ndege ya F-35 kama mbadala wa ndege ya F-A-18 Hornet na AV-8B Harrier iliyokuwa inasaidia mashambulizi ya nchi kavu na kuwasaidia wanajeshi wa nchi kavu kusonga mbele. Uwezo wake wa kushambulia kwa haraka na kumzuia adui unasaidia sana wanajeshi wa nchi kavu kupambana na adui kiurahisi. Hata hivyo, kwa kuwa ndege hii aina F-35 imeundwa kwa teknolojia maalum, basi itaweza kupambana na waanzilishi wa mapambano ya nchi kavu kwenda majini au angani. Kikosi cha wanamaji kinatumia ndege ya F-35 kama mbadala wa ndege ya aina AV-8B Harrier. F-35 inaweza kufanya misheni mbalimbali kwa jeshi la wanamaji, ikiwemo kuzuia mashambulizi ya anga kuelekea jeshi la wanamaji, kufanya mashambulizi ya ardhini kutokea majini na kutoa msaada wa karibu kwa wanamaji. Ndege hii ina uwezo wa kuanzisha mashambulizi yake kutokea kwenye meli za kivita na manuari kwa upande wa majini. Swali linakuja, kwa nini ndege ya F-35 iwe ni ndege inayoogopwa zaidi? Jambo linalofanya ndege hii kuwa ya kipekee ni kwamba imetengenezwa katika teknolojia ambayo ina uwezo wa kukwepa mitambo ya rada, Hivyo huiwezesha kushambulia ndege za adui kabla ya kuonekana. Kwa jinsi ilivyoundwa, ni vigumu kuonekana na jeshi la adui. Hii inakuwa ni hatari kwa mashambulizi, kwani inaweza kumshambulia adui kabla hajajiandaa, na kwa kuwa ni ngumu kuonekana kwenye rada, basi hata kuishambulia inakuwa vigumu. Ndege hii pia ina uwezo wa kufyatua makombora ikiwa imeelekea upande wowote, na imeundwa kwa mfumo maalum ambayo inaweza kugeuka na kujigeuza kwa kadri inavyoweza, tena kwa kasi ya ajabu, na kufanya mashambulizi ya haraka. Imeundwa na kofia maalum kwa ajili ya rubani ambayo inamsaidia kuona pande zote bila kuhangaika kujigeuza. Kofia hiyo maalum inamsaidia kuona kwa uzuri maadui hata kama ni usiku, na hii humpa nafasi ya kufanya mashambulizi ya haraka bila ya kupoteza wakati. Kofia hii inakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Ndege hii ina mitambo ya kisasa ya mawasiliano na marubani wake wanaweza kufuatilia ndege za maadui, kuingilia mitambo ya rada ya maadui na kuzima mashambulizi. Kutokana na sifa hii, imefikia hatua ya kuitwa kompyuta inayoruka angani. Mfumo wa kikompyuta ulio ndani ya ndege hii unawashangaza wengi. Rubani anayeruhusiwa kutumia ndege hii ni yule pekee aliye na uwezo wa kutumia mfumo wa hali ya juu wa kimawasiliano na kompyuta. Ndege hii ina muunganiko wa kimitambo ambao huiruhusu kutuma taarifa za hali ya hewa na kinachoendelea kwenye kituo chake cha kuiongoza. Kama nilivyokudokeza pale mwanzo kuwa ndege hii maalum iliripotiwa kutumika na jeshi la Marekani huko Afghanistan wakati wa kuwahamisha raia wake baada ya uvamizi wa Taliban. Pia imeripotiwa kutumika na jeshi la Israel huko Mashariki ya Kati, japo haikuwekwa wazi ni eneo gani lililoshambuliwa na ndege hii chini ya mwamvuli wa Israel. Hata hivyo, ajali kadhaa zilizohusisha ndege hizi imeripotiwa, huku ile inayotambulika zaidi ikiwa ni ya mwaka 2022 baada ya ndege hii kuanguka huko pwani ya bahari ya China wakati ilipokuwa ikijaribu kutua kwenye meli ya kijeshi ya Marekani. Japo wengi wamekuwa wakikosoa sana mfumo na kila kitu kuhusu ndege hii, lakini bado inatajwa kuwa moja ya ndege za kivita zenye ubora na thamani kubwa zaidi kuwahi kutengenezwa duniani. Inaaminika kuwa itadumu muda mrefu zaidi ukilinganisha na ndege nyinginezo za kivita. Hadi kufikia mnamo Machi mwaka 2023, nchi ambazo zimenunua ndege hii aina F-35 ni pamoja na Australia, Ubelgiji, Israel, Italia, Japan, Korea Kusini, Uholanzi, Norway, Poland, Uingereza pamoja na Marekani yenyewe. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.